Hashtag What's Up Sydney.
Leo ni Sunday my guys. Hamwendangi church. Hamtaki kuwa brainwash.
Chipli chipli chemtwazo.
Hiyo ni gani?
Awolan, awolan, awolan.
Aua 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 aua.
Eh, manze hapa ni Munga. We, oh, nilisema tumepatwa chi ujinga. We, hii ni episode mbao. Sasa tuko hii ni episode mbao.
Umse kwa fala.
Unajua hiyo riba, jua hiyo riba, eh. Jua hiyo riba. Mimi kwanzia next mimi sitaji introduce tena. So kwa mara ya mwisho hapa ni Munga ama Ashi. Na nawandapes wote.
Bana sasa.
Tuko pamoja. Big up mafans na wale wenye wanatupenda pia tunawapenda. Big up.
Juzi tumekuwa chuo mna msee.
Wao ujintro. Ama ina noma.
Wananijua. Hawa sio wananijua.
Wanakujua. By the way, mnajua huyu msee. Jueni huyu msanii.
Juzi tumekuwa chuo mna msee. So ndo nikajua ile line fulani nasemanga kuna shang nyingine ukiongea najua tu wewe ni mzee.
Huyu ni mwizi.
Wewe sasa ni mzee.
Oh.
Mzee kuna hii design ya kuita madem.
Ah.
Huyu jamaa aliita dem aje? Kuna venye kuna sheng tu zingine bana. Na mtu bado anakwambia unaenda hoja. Unajua tu
Ukisikia mtu anaita chwani, finje. Huyo arudi nyumbani, haiko na sisi hapa.
hata 20 wa mzee anaita pound. Uko na pound hapa, hey bro, wewe ni walini.
Hii. Hao ni watu wa kitambo by the way. Hao ni watu wa kitambo. Lakini bado iko tu sawa.
Lakini pia unajua pia kuna sheng sasa ukiongea najua tu wewe ni mwizi. Unajua pia kuna ingine tu ukiongea huyu mzee.
Sasa unajua sasa hii shenge yetu ya siku hizi imeumia.
Huyu ni na kushoto tu bro, tutafute tu wezi wenzako.
So ironical that mwizi anasema hivyo. So unajua nipenda levels of wizi. Kuna wizi wa white collar, kuna wizi wa grao wa mabavu namba 9.
Unajua kuna mwizi wa suti.
Wewe ujue wewe ni wewe nani? Kuna mwizi anaiba akiwa nyuma ya screen kama ule fulani wa
Na kuna mwizi pia anakuibia physically hivi but ni smart, like ametumia tu akili.
So unajua pia by the way kutoa simu kwa mtu bila mtu kusikia si hiyo si kitu ati unaweza fanya tu ukiamka asubuhi.
But unajua sasa mwizi anaiba na nini sijui kwa violent ama nini.
Lazima uende zido.
Bro ni njaa tu, uko tu mbaya bana. Uko tu mbaya juu. Ndio wewe uwezo unaibanga, mwizi anakuibia simu anaenda kuuza tao. Amerisk life yake yote. Inakuja hivi. Unajua time unakuibia msee umerisk.
Bro.
Wewe
Watu wamekuwa wakiibiwa. Unajua by the way unasema hiyo kitu like bana watu wana bana hii issue ya wizi imekuwa serious. Like of late theft whatever, theft cases ama nini zime rise bana. Kila mtu ana complain tu kuibiwa ibiwa. Oh, jua hadi hapo behind the scenes ulisikia alifanywa mbaya behind the scenes.
sasa yeah.
Yeah.
Sasa at the same time pia wezi wamekuwa wakiuliwa, like wanauliwa, wanachomwa.
Walai.
Sasa FFP yangu inakujanga tu wezi tu amechomwa, sijui nani amechomwa.
Oi.
So hii mwaka pia inaisha kama wezi hawahurumiwi, wezi pia hawahurumiwi wase.
Hii bana, hii mwaka iko na mambo. Hii mambo. As in, wewe unadhani watu wamemaliza sasa kuhesabu morning. Yes, okay, morning ya MOURN, morning yani kuomboleza. Watu wamemaliza kuhesabu morning, tunaongeza ingine juu ya ingine.
Bana.
Sasa asubuhi ilikuwa jana asubuhi ama leo asubuhi tumeongeza mwingine. Yaani wase wanaendelea tu kudedi. Mimi nadhani hata mwaka bana, wacha nikwambie, if you get to wake up every morning mazee, shukuru God mazee, shukuru God.
Sasa leo tukudeni. Huyu msee alisema hapo kwa kifo naye God alituweza.
Juu watu mazee wanaishia.
Bana hiyo line bold sana.
Hiyo ni kali. Ajabu kipo God ametuweza.
For real hapo naye alituweza. Juu bro, yani kitu huwezi control.
Man, anyway, wewe umekuwa aje? Wiki yako imekuwa aje?
Mimi imekuwa on. Imekuwa on.
Nataka hata ndio hii kitu hapa.
Life is a beautiful thing.
Love is a beautiful thing. Big up kwa all the lovers. Love is a beautiful thing.
Lakini bana wase naye wapendane.
Kweli. Sasa acha nikwambie sasa,
Ukiona tu wewe msee akikupita kama ameshika manzi yake na una feel vibaya, wewe jua tu wewe ndo wewe ulifukwe mchawi na ni venye tu uligrow nini.
unafaa uoshwe. Wacha nikushow. Ai. Hakuna kitu inaniuma mazee kai.
Actually nilikuwa nimebeba kitu fulani nilisahau. Kuna kitu fulani mazali alikuwa jacket na alikaa kama siku kadhaa kadhaa yote ya birthday yangu. Bana, by the way guys, who buys you a lighter as a present?
Eh.
Hiyo si mtaka tu mazo endelee tu kuvuta ngwai hadi udedi tu.
Sasa au ni dem anataka tu, wewe anataka tu kufe, anataka tu
Yaani yeye anakuombea tu ukufe yani. Huu tunaki nimeongea tu kijokes tu.
lighter of all the things.
Sikia, nimeongea kijokes kitu kaa 2 days before birthday yangu, nimemwambia ni aje?
Yake.
Si hata bana, mi hata sina lighter bana, nimemwambia kubuy kiberiti inanichosha. Unajua by the way lighter nayo itanisave. At least sitakuwa na mazama vijiti masticks. Akasema sawa. Then mimi nilisema hivyo ndio abai hiyo time tu lighter ni tifo. Yeye tena ameona ni kama hiyo ndio opportunity ya kunifanyia kama present.
Nyinyi mmezoea na mademu wanavuta bangi hadi
Sasa si mtu yake analala hostel. Sasa
na anajua anavaa kubuy lighter.
bana, sasa huyu manzi ameleta kama present. Mimi sasa nimemwambia third siku ya birthday yangu.
Ah, uona manze lalo.
Sasa usikie, sasa unaletaje unaleta acha ujinga.
Oh, umse, wewe unafinya mashifre. Wewe unafinya mashafre.
Sikia, huyu manzi sielewi mbona anaona tu the best present angenitafutia ni anilete light hata kama uchoma. Yaani as in unataka tu ni kama unajaribu kuniambia I like what you do and I love it, continue doing it until you die doing it.
Odem anakujali. Zi, Odem anakujali. Ana
Ananjala hata kunimaliza ifuaki. Oh, unaona dem gani anaweza kubali boy wangu mwenye anafanikiwa na aspirations manze 20 years from now kwa bwana wangu nini, bado anaendelea tu kuvuta hizo vitu anavuta na bado anambaia light ya kuvutia.
sasa the same way. Aya. Sasa ni the same na dem wako anajua vizuri unapenda. Sema nini? Mwanaume unapendanga nini?
Unapendanga mkiwa wakiwa wawili.
Dem wako anajua unapendanga hata ma sneakers.
Sasa anaenda na mwenzake.
So uko na birthday, amekuletea present like gift ya sneakers.
Oh. Yeah, as in kitu yenye inanibamba. Sema ndio.
Sasa yeye pia ameona huyu jamaa moshi zina mbamba mbaya.
Na sikatai, shimo nayo lazima ni okay zote mbili. But shimo nayo lazima nivute na shimo la haina noma.
Sasa amewatoa by lighter.
Sasa acha nikumalizie hata hiyo riba. Sasa amenibuy light akaa present and then I think we'll have some whatever whatever. Alafu najua wewe mimi nakwanga mtu mwingine siku hizi character yangu ilikuwa different sana. Siku hizi sipatiangi dem chance ya kuniogodha. Haraka haraka kwa umesikia. Kishani kwanza nikisha kumau mimi sitaki mambo yako as soon as because siko ubaya.
Nyinyi ndo watu mnafaa ku avoided sasa.
Sasa utulie sasa nimalize.
Oh, sasa unasema ukisha mau. Unajua sasa wewe nyinyi ndo mnafanya si tuonekane watu wabaya.
Mbona nimdanganye? Jumakosa ni haina noma. We ni mtu mbaya bro.
Si tuonekane
We hata kujifanya tu tuone. Huyu mtu ni mbaya. Kwa unajua huyu jamaa unajua. Tuendelee.
mnafanya tuonekane si watu wabaya.
Acha nikushow, acha nikushow.
Juu mshaenda mkaribu.
Acha nikushow. Sasa huyu tunaki sasa. Si bana ameenda hivyo mtaa, amerudi chuo, ameenda hivyo hostel, amekaa huko kwa hostel.
Na nyinyi mtashika.
Na kidogo kidogo, Kidogo kidogo mazao usikie after like literally I think it's like 2 days ago, juzi juzi bana napitia kwa keja, unajua sana ndo hata kupiga hata muofisa hivi jacket.
Yeah.
Huyu manzi alienda kaa last week. Juzi napitia jacket napata kumbe aliachanga tu late. Bana, who the fuck writes a whole page letter?
Na si unaona sasa unajua ndio maana nakushow sahi ukitaka
Bana maandika lei bro, a whole page ya A4 imejaa. Nikashtuka nikagundua fuck, huyu manzi aliandika kitu saa ngapi manzi?
hata nikushow.
Ama acha tu hapo sijaijua, nimeona leo siku napanguza hao.
Unaona sahi wanasema sahi kama unadai nzima nzima na amekubali kwako, akuonyesha ID kwanza. Juu sasa hizo ni nini? Wewe unaona uchukua msee, huo msee hata
Haya, ina ni mkubwa. Mimi lazima alikuja kama umaidi. Kwanza nilikuwa namwambia time tunaumana, anashika kitambulisho hivi kama time za kina Kenyatta.
ai mtashikwa.
Lazima utembee nao kwa shingo.
Endelea kuleta endelea kutaka mademu wajue ni nini.
Ah, huyo ni mtu mkubwa, alizaliwa 2006 mwezi wa sijui ni 4,
Utasikia tu knock kwa mlango, ukiangalia pale kwa keyhole unatuma kombado manini.
2006 mwezi wa 4 kitu kama nini. Bana, talking of your story, unaona venye siku hizi watu wanaongelea sijui ule Musa, sijui nini, sijui ule boy mwingine Msudi. We lakini sema tu kila mimi pia personally huwa si support hiyo ufala ya kuangalia mtoto mdogo ka whatever.
Lakini hiyo ni ufala sana.
Hiyo mimi si support. Like si support like full time because chukulia hiyo kitu ni kama huyu msichana mdogo ni sister. In fact ukiwa tu sister yako mwenyewe tu huwa ina bore ukimwona na boy. So imagine na sister yako ni mtu mzima, si ati ni under 18. So imagine uko na sister mwenye ako under 18 alafu anajaribu anaonekana na morio fulani mwenye ni mzangi la tu mtu ako na didra, ako na followers 5 million.
Actually hao ndo wasi wanarepingi watoto hao.
5 million my ass, ako na followers something thousand.
Oh, msee hafai kuachwa hata karibu na mtoto. Huyo msee hafai kuachwa hata karibu na mtoto mdogo mwenye bado ananyonya, mwenye msichana.
Na wewe acha mchezo.
Kama ni msichana.
Ataingisha kwa nini? Ataingisha kwa novel.
Wewe hao ndo wase wanarepingi by the way watu hii. Kutoka
Lakini as in, okay, unajua.
hiyo ni mentality gani hiyo?
It still goes back kwa ile story tuliongelea ile ati women mature. So at some point huo unaanza kuangalia huyu demu wa miaka 15 venye amemua, una feel, umekuja mbaya, umekuja mbaya.
Ah,
So sijui kama ni ukweli wazee ati wa women wana mature faster, but mimi nimeishi kusema hiyo ni upuzi. Kwangu nasema tukipeana a free whatever, bana wanaume na wanawake tunaweza kuwa tuna mature at the same rate.
bwana.
Hakuna kitu kaa
Hata kutamani watoto. Like ai bwana.
mtoto nao sitamani bana, upitia kampo wasichana wapo.
Hata tunasema tu mtoto ameiva. Bro. Ah.
What the fuck?
Na mtoto mdogo, mtoto ni mdogo hata ajui manze, ajui hata kuhesabu vizuri pesa. Wewe umeshaanza kushika dono unataka kumtongoza. Wewe acha mchezo. Acha mchezo.
Aya.
Kuwa serious. Kuwa serious.
Sasa
Nilikuwa nataka kupiga story ya nini?
kuna hii riba.
Nilikuwa nataka kupiga. Oh, wewe piga yako.
Hata tariba. Like sasa we ni more wangu. Alafu tena we ni more wa tuseme Uncle Lu. Na Uncle Lu pia bado ni more wetu. Sasa juu umekosana na Uncle Lu, unataka juu wewe sasa ndo more wangu wa like wa karibu sana. Unataka sasa mimi pia sasa nisiongeleshe Lu. Usikio ni ufala bana.
Wala.
Hadi juu sasa umekosana na huyu msee. Sasa mimi ni cut opportunities niko nazo hata na huyu msee. The same way ati sasa kuna manzi alikunyima kinywele, inaitwa kinywele. So wewe unataka juu sasa jue ni best yangu na huyu manzi alikunyima miau ama nini.
Inaitwa meows. Meows.
So mi pia udem ni mcut off. Bro, bana sasa mi maybe siwezi cut off ati sasa mi pia nichukie umanzi. Wewe ndo alikunyima.
Yeah, sorry. Yeah, nini yako ni conflicting, ni conflict as in napenda kuside na wewe lakini pia ningependa kubifa na kudifa.
Hiyo kitu inakuanga mbaya bwana. Hadi
Big up to Bifa by the way.
sasa mi ni jamii msee juu mlikosana na yeye.
SM. Bifa na
Sasa wewe ni more wangu. Mi niache.
unajua sasa nikwambie kitu moja, mimi nikwambie kitu moja. Acha mimi nipeane my 2 cents on this sasa. Acha nipeane my two long cents. So, when it comes to engineering picking sides, mimi husema I'd rather stand for the truth. As in this scenario. Na venye sasa saa hizi umesema ati sasa mimi nawe tunajuana, mimi nimejuana na wewe sana kushinda venye wewe umejuana na huyu msee. Na huyu msee mimi umemjua through mimi. Mimi ndo nimekuintroduce kwa huyu msee.
Hata hivyo.
Like sasa umemjua 2 months, mimi nimenijua 1 year. Si ndio? So mimi na huyu msee tumekosana.
Sasa mmekosana.
Alafu sasa wewe na expect sasa hii ndio kitu mimi najibu.
Mi pia sasa una
Jibu yangu ni rather than picking sides, ili ni stand for the truth. Kitu yenye ni ukweli kwa hiyo story yote kana najua, hiyo ndio nitasimama nayo. Kama ukweli ni ati mazee beshte yangu ndo ako wrong na huyu mwingine ako right, nasoma naye. Kama ukweli ni beshte yangu ndo ako right na mimi nasoma na mtu ako right. As in issue yangu ni the truth.
Yeah. Reason mbona mmekosana?
Na as in as long as okay, sijui mmekosania nini, si ndio?
So
Ama maybe nishajua sasa, mimi nishaniambia maybe ni ABCD ABCD, umeniambia hata maybe oh usikii mazo jamaa mazali chukua ile tenda yangu fulani ya ile wera na akadanganya na alafu akapatiwa na ameichukua sasa ameidu. Then nagundua yenyewe kusema ukweli intentionally wewe ndio ulikuwa mbaya, ulichukua hiyo tenda na huyu msee hakuwa mbaya. Na sasa na huyu msee. Hivyo ndio nimeamua. Yaani, truth ndio itaniambia.
Hiyo iko sawa. But sasa mbona ninyamazie dem alikata mambo yako?
By siding inamaanisha nasema bana wewe ni mtu mbaya bana.
Hiyo kwa wanaume iko sawa.
Wewe ni mtu mbaya.
But sasa kwa manzi mbona nichukie dem juu alikataa mambo yako na wewe ni best yangu.
Wewe ni mtu mbaya.
Sasa mimi nianze kumchukia tu out of nowhere tu. Mbona?
Hapo sasa unajua pesa sisi simamia kila mimi ni lawyer, sisi hata sijalipwa. Hawa.
Maybe mimi naweza pata chance pia tu.
Sasa unaona hiyo ndio sasa shida. Shida sasa ndio hiyo. Unaona wacha nirudi kumbe naweza tetea.
Hiyo
Unajua nilikuwa nashangaa hata nitasema nini. Unaona nini? Ikifika kwa msichana bana,
Like alikata mambo yako au kubali.
women are like conflicts of interest. Lazima tu unaona wewe venye acha mimi waambie madem hata sijui kama wananisikiaga. Mvulana akisha kuona tu hivi, asha kusexify, asha kuona ka sexual whatever. So after hapo ni whatever he plans, nianze kurusha chop hapa ama nianze na ubeshte, as in yes anapiga moves or aende tu ache flow maybe anagundua huyu msichana is more of a friend than maybe angekuwa fuck for example. But the real thing is the first time mwanaume anaonanga tu hivi dem anapiganga mechi ya huyu naweza mdinya haraka ama naweza nichukua nini.
Mungu hajaniget.
Nataka nifike kwa point yako. So wakati yenye mimi na wewe tunajua dem moja na huyu dem amenikata mimi, but huyu dem bado anataka wewe usiongee naye kwa sababu unajua pia wewe ushaanza kuona venye hey, huyu babe pia siwezi mind kimao, unajua sasa huyu boy pia ameanza kunini, wacha mimi na hiyo si kitu fiti.
Bora unajua alikata mambo yako.
Hiyo si kitu fiti, si kitu fiti kulingana na mimi sasa.
Amku like mimi hata nikushow.
That's why I say I stand by the truth. Hiyo si kitu fiti. Hakuna venye kuna venye unaweza kuwa unajua mimi nilikuwa nimekimbisha pale. And then umeona mpaka umekuwa na mimi.
Tumekuwa kwa cycle watu watatu, tumekuwa tukijuana.
Si ndio hiyo? Lakini hata wewe ulikuwa unaona yenyewe Latif anakimbisha pa. Na hata umenisaidia pengine siku zingine mbili tu venye nakimbisha hiyo kitu. And then hiyo kitu nayo imekataa.
Sijakusaidia hii wewe ndio umekuwa ukijaribu hata chini ya maji basi tuseme
Okay basi nimekuwa nikuonyesha, hey bro, ski progress ndio hii. Ndio hii progress kidogo, hey bro. Bad luck.
like nasema ile yenyewe
Alafu sasa wewe nashangaa tena ati pia wewe unataka ufanye huko penye nina bana, hiyo ikubaliki, hiyo ikubaliki.
alafu inikubali.
Women are so many in this universe.
Sasa
Tafuta hata basi wale wako kwa maji.
haikufanyika hivyo. Like nasema tulikuwa unajua na umanzi mimi wewe udem. Wewe umekuwa ukijituma but like si ati umeniweka wazi sana hivyo. Unaona? So mimi sijaijua.
Okay.
Na mimi pia nimezoana na yeye. Like si tuko kwa cycle.
So uko sure mbele ya Mungu hukuwahi jua.
Tulia.
Sijawahi jua like okay,
Uko sure? As in umeshtuka tu pia, pia ulikuwa unamtaka. Ai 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 ai.
tulia tulia.
It is genuine kushtuka, it is genuine shock.
Sasa kumbe
See
tukirusha machop, kumbe sio.
the same time.
Kumbe mi pia kumbe nimekuwa nikitaka. Na sijajua more wangu.
True, true. Obviously, one thing nakwambia, every man, that is the first thing tuna click on.
Juu yeah. So like hakuna huu manzi tuko kwa cycle ya watu 3.
Siwezi kuwa nakaa dadangu na wewe ni dem, si dadangu. Lazima nikuume kwanza.
So sijui kama wewe kuna trace, kumbe mimi pia na trace. Sasa siku yenye sana kata mambo yangu kwangu kinaingia. Sasa wewe unakuja unaniambia, "Eh bana, usikii nimekuwa nikitrace mbazi bana, usikia umekata mambo yangu. Na mimi jana nimejibiwa yes."
Yeah.
Sasa wewe unataka, wewe unasema unaona ni kama kumbe mimi ndo nimekutoa kwa hesabu.
So okay.
Unajua sasa
Kulingana na vile umejiexplain na hapo nayo inakaa ni kama mzee itakuwa ngumu. Juu pia unasema umeshtuka tu hiyo jana, nimeambiwa yes, nimeambiwa yes kwa unapewa no.
kumbe wewe umenyimwa nafasi na mimi
Sasa hiyo baby, lakini kama ulijua hiyo mimi sikubali.
sasa alafu sasa wewe sasa unaanza kuninyamazia. Alafu sasa wewe si ni more wangu, but sasa unani kama mimi ndo nimekutoa kwa hesabu. Ati sasa unanichukia mbaya sana ati.
Bana, kuna kitu husemwa bro before hoes. Wewe inasemwa bros before hoes. Inasemwa na the deeper understanding. Like whatever thing unasema na okay, maybe pia nipigwe vita ina. Imagine wasichana hata kusaidia. Wasichana hata beba ile box wakiweka hivi kwa mabega tukienda hivyo kwa kuweka chini.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Unaona? Ni wale wanaume wenye hutaki kuwasaidia. So it's bros kwanza. If it reaches a point penye ni manzi over bro wako.
Unaona ile yenye ungekataa.
Bana, piga hesabu jiulize, huyu manzi akakuwa na milioni, alafu bro akuwe na milioni, alafu nikuwe na shida.
Hata nikushow.
Nani atatoa pesa kwa hiyo milioni yake anipe?
Hata nikushow. Unaona ile yenye umetrace ukafail, ndo sasa mimi tena naanza.
Simple.
Hiyo nayo ni mbaya. Mbona hiyo nayo kwa mbaya.
Na hiyo ni kitu wanaume wote hufanya tu. Hiyo ni kitu as in so
Mi yenye mmekuwa mkitrace but hamjuani, then baadaye wewe unapewa huyu baadaye.
But inakaa too good to be a truth. Inakaa yako inakaa umefabricate. Mimi huwezi niambia ati mimi na yeye tunakatia dem moja na sote tutajua ati tunakatia udem.
Azi
It is either mimi ndo nilishakuja, sikatai, but it is either mimi ndo nilikuja kashaja kujisema sema hapo bana magazi usikii udem udem udem, alafu ukagundua So ukasema in fact hiyo story sasa mimi siongei.
hatujai jua hizo vitu wape. Ah, hiyo ndo sasa sitaki. Hiyo ndo sasa sitaki.
Wewe endelea kupush mbele ya wasee, acha mimi nipush chini ya maji.
Hiyo yenye najua vizuri una trace hapa, but mimi pia nataka hiyo ndo sasa sitaki.
Na hiyo ni mbaya.
Hiyo ndo sasa ni mbaya. But hiyo yenye mmekuwa mkitrace pamoja na mjaijuana.
Ya, hiyo ni fair ground, hiyo ni fair ground, hiyo ni battlefield, tumeingia race, mtu amewin, hiyo imeisha.
Hiyo at least ina make sense.
Hiyo inaga, hiyo ni kaa tu a normal day kwa wanawake.
But makwela wasiwahi eka boundary kwa nini?
Tukosanisha. Wewe wanasemanga mzabre, mzabre, usiye cross mzabre. Ama Mungu alisemaje? Mungu alisema usiye cross mzabre. Mungu akuja unisaidie.
Mafans wako watakwambia kitu ulisema.
Usiye cross mzabre. Usiye cross mzabre. Sijui nini nini.
Hiyo ni kweli.
Tuendelee, tuendelee. Bana, unajua sasa
Alafu walisema tena, unaonanga ukiendanga home, Unaonanga hao wase sijui pombe imewaharibu, sijui wameishaisha, ni masigara tu. Hao wase wanakaa wamechizi chizi. Sasa ukiendanga home, make sure na respect hao wase.
Sasa maachilie.
Hao wase ndo watasaidiana kukujengea nyumba yako ya mwisho.
Oh, kuchimba kaburi.
Hao wase ushaona hao wase wako kona huku nini, huku kwa city, sijui kwa nini.
Kwa mshamba. Oh,
Hao wase hawata kuchimba kaburi yako.
Yes, hao wamekuja tour.
Respect wale manini bana.
Wamekuja trip.
Ukienda home, make sure hao wase una dropping kitu, lakini pia udrop in cash. Wabaia.
Naendelea kuwaua na hizo pombe zao mbaya. Nakupata, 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 nakupata.
But then mimi naonanga unajua kuna siku nimeagi una msee. Mzee anashow bana, wewe nishikie tu kachanga sijui. Ni changa ama nini sijui ati.
Hata mimi nimeshikia watu Changai November.
So mimi naambia huyu msee, mimi naambia huyu msee.
Unaona ile mta yangu? Boys, wale wabo wataniua.
Na hapo baada atasema umemsaidia.
Hii usanii ni bambi wallahi. Juu watu wananijua wote wanataka zini pita nao kwa kona nyingine.
Ukimbaya pombe. Yeah. Yeah.
Na shinge tu kwa deposit kwa mama mwingine tu Samia nani. Tanzania mmekuja tena.
Sasa huyu msee baada atasema umemsaidia.
Samia ndiye anauza Kongo.
Umembaia mbepo ama hiyo sigara yake.
Siana anakonga amenirate, anakonga amenirate mbaya.
Atasema umemsaidia.
Si amenirank.
Sasa unajua hujamsaidia. Wewe umeongeza huyu msee tu hizo vitu zake akufe.
Sijamsaidia lakini obviously wacha nikushow, wacha nikushow, wacha nikushow kitu.
Yaani ndio maana sasa mwingine nilikuwa namshow, mimi acha nikubaie food basi.
Acha, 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 acha. Let me differ with you kiasi. Unaona nini? Unaona kitu happen na maisha. Ni ati bora umefika over, okay, sijui age of majority ni ngapi kwa kila mahali dunia, but najua yake si over 18. Bora umefika over 18, you are entitled to your own decision. One of them ni you choose your struggle. Kama unataka mazee uishi a healthy life nini nini na ikue sijui ati imejaa tu mauongo fulani fulani hapo kwa life uishi. Wewe unataka kuishi maisha yenye mazee una feel hii ndo my life, hii ndo raha yangu.
Kawe kinywero tu ndo unapenda.
Kara yangu mazee ni kuvutanga tufuaka. Unajua by the time we only live once.
Sisi tunaongea kwa maro ingine ya mtu ame give up. Sija give up, sija give up, but nasema tu you only live once, eh?
Ndio maana pia tulisema, ndio maana pia unaona kuna mtu alisema hii life si wote ni our first time.
And then
Tupunguze advice. Bana, yani wewe hii ni first time yako kuishi maisha. Wewe unataka kuadvise wasee, sijui
buda umeingia 26 mara ya kwanza.
unataka kukuja ati nakwambia sijui save, sijui pesa wapi, sijui hao wasee nakwambia.
Si ati ulikuwa umeingia before, alafu sasa kuharibu wenye ufanya hiyo upuzi, wenye wanafanya hiyo upuzi ni wazae wazangila. Now our parents, they have the chance and opportunity ya kutugombeza, alafu waseme ati unajua tunafanya tulifanya. Sikatai mami, uko na 42, niko na 20 something yangu, lakini hiyo 42 yako ukiwa 20 something yangu, 20 something yangu, Ruto alikuwa preso, eh?
But kuna ka truth. Msee yote
Haya, time yenye mimi niko 20 something yake, niko 22, niko 22 na father yako 42. So father ananiambia ati hizo tunafanya alishafanya. Yeye ako sure time yenye mimi saa hizi time yenye mazee nasikia nani, nasikia Sean MMG akiimba, yao alikuwa na Sean MMG.
we time yako mademu walikuwa wanavaa waist bana we.
Hatuwezi kuwa same, hatuwezi kuwa same. Hatuwezi kuwa same. Bana, hakuna vile unaweza niambia sasa ati inaitwagwa same experience, same experience, different situation.
So mimi niache kukua chase. Punguza advice.
Yeah? Experience ni same. Sio yote mazee tumemanua from kuwa man to boyhood to manhood.
No, kuna msali za mlikuwa na kesi pineapple nyinyi.
Lakini situation si the same. Situation yako hiyo mlikuwa na demu wako alikuwa amevaa kamisi ndefu imefuatana na dress yake ndefu mbaya na wasichana wanachora si Afrika.
Man.
Siku hizi hawachori Afrika.
But kuna kongana ka truth.
Siku hizi wanachora saba. Na wana dance hizo ngoma za tabia mbaya.
Msee yote, unaona msee yote anaanza ku advise watu, amefungua platform, ameweza ku advise watu.
Msee amesha flop.
Oh, msee amerealize tu kuna time yake ali waste mahali. So unataka kusaidia, si wewe uli waste time yako, si ungejisaidia na hizo advice.
Andike kitabu How to Waste My Time.
Mimi sipendangi msee. Actually mimi sipendangi msee ana advice watu bana.
How to Waste My Time.
Cause wewe uko na experience aje kwa hii life? Wewe unapokuwa bana.
Bana we are all beginners of that age bana. Mi wezi okay. Sisi sitaki kukupa advice, lakini advice yako kwanza we digest alafu ni show. Juu mimi najua
Kila mtu ni first time yake kwa hii maisha bana. Wewe ushaikuja ukatoka ndio sasa umerudi kutupea nini?
ndio unarudi kutuambia ati, buda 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 wala muziki isikuwe hivyo. Wala msifanye hivyo.
Mara asijui in your 20s sijui learn what sijui bro uvala.
Change change. Wacha. Lakini tumewajamia sana, poleni, tumewajamia sana.
Dada.
Tumewajamia sana.
Alo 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 inakuaje?
Wagotea. Huyu ni TJ White, unamjua? Huyu boys wetu.
Oh, TJ.
Ameingia live yetu hapa hivi, amesema ni wagotee.
Ngoja huyu mzee ako live.
Tuko on, tuko on.
Kai kai kai.
Unajua hadi sikujua.
Wewe umenipeana. Mimi nimenyanya.
Yeah, amesema nakaa hivi.
Wapi?
Tunakutegea. Hiyo Luo Festival utakuja.
Ala. We, tuko pod bana. Big up to TJ White. Wapi simu yangu kwanza?
Oh, wazi wazi.
So punguza tu advice na guys.
Oh, haya, play.
Wewe hujui at your age wewe uko ngapi sasa? Uko 24.
Hey, by the way, my guys, I just turned a year older last week and I had one of the weirdest birthdays.
So
Mimi kama mtu ananibaia lighter ka present. But hata afadhali yeye, hata kuna mwingine alinipatia kitu kingine.
sasa si anajua kitu chali yake anapenda.
Sasa tuchaachana alafu bado lakini big alafu tena anaandika lei guys, by then nitapost hiyo lei nitawachorea hapo. I wish ninge ndio nilikuwa nataka nibebe lei niwasome. Huyu manzi ameandika vitu zingine. Alafu unajua mimi sielewi.
But dem anaandika lei atake her time andike hiyo letter na ikuwe tena long.
Page yote imejaa, page yote ya A4.
Bro, dem anakupenda.
Hivyo ndio ungesema. Huyo manzi tu amechizi manzi.
Ile kitu itazima.
But big up, big up, big up, big up, big up.
Ile lapi itazima na nini?
So
Ile lapi itazima na
Mungu ngoja kwanza. Acha basi.
pause, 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 pause. Advices.
Oh.
It's our first time. Kila mtu it's your first time kwa hii maisha. So una experience kwa life sana. Haya, sasa we at your age. We uko old kwanza. Uko ushapita 22.
I'm too old to be true.
Ushapita 22.
I'm too old to be true.
Sasa tukiongea sasa hii kuna dem amebag home mita title deed.
Uone ni kuimba.
Wewe hata nataka kukwambia you are lazy, nakwambia.
Sawa, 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 sawa.
Sasa mita title deed ka Z47 na kanini tena na M-Pesa ikapiniwa wase watume.
Ticket bwana. Ticket ya kwenda majuu bana, Dubai.
Sijui kwenda for how long. Haya. Ni wewe kwanza unajua ni juu ya kufanya nini? Kuhug tu mtu bro, kuhug.
Si ndio?
Unajua lakini sasa unajua ingekuwa wewe umeenda kuhug mtu na break record, unasema tu kijana punguza tu bag. Kwanza ungepigwa. So unaona venye society ina give the girl child chance sana, opportunity sana.
Lakini ukiona umeona alafu mademu wana complain ati sijui bado hao ndio sijui the whatever the nitoka waje wale the oppressed ama nini.
So ndo maana unaambiwa we mwanaume We ndo uko na wewe. Like wewe ndo nini?
But the dem anafanana tu Wangari Maathai. Unaona nywele yake because na kazi zinakatuka za Wangari Maathai.
But sasa unajua sasa niko sure wasee walikuwa na maswali mob sana za kuuliza hapo, lakini nimesahau bana sasa
Anakaa tu angechukua tu hiyo uchi ya Wangari Maathai. Alinyora aje nini? 72 hours bro, umehag tu. Acha nikwambie.
Basa usikie inasemekana pia.
Unless sijaelewa kitu poa, as in ameweka tu mkono hivi for the last 72 hours bila kuachilia. Hata kama kuna mtu alikuwa anafanyia mimi kama hata ni kupatiwa sweater alikuwa anapatiliwa, but yeye mwenyewe angeweza hata kuweka mkono.
So wachana na hiyo. Usikii
As in, wait, are you sure ama what do you mean?
ati huo ndo the first prettiest girl kukana ngotha moja for 24 hours.
Hii ndio baya comment section.
Sa zi like nimenini sasa ndo, lakini si ni ukweli.
Hii ndio baya watu wa comment section. Hii ndio unaona nafikiria sasa. Bro, think about it hypothetically ile ya how do you even unajua venye baadhi kwanza baki ya mti venye huko rough nini nini na mtu na ki
Like wachana na hiyo. Wachana na hiyo. Ukisimama sana for long bro.
utaganda miguu. Damu ina shida janga hapa hivi, unaanza kusikia na kao zile matege na matege na nini. I'm sure by the way manzi if ni ukweli alikaa hivyo for 72 hours.
Alikaa.
Kama ali oh, sawa. By the way nashuku ni ufala by the way.
Hakukaa, ulisimama. Wewe alikaa na mti kama amekaa.
How the fuck am I? Unajua ni ujinga sana ati najaribu na question kitu ilirekodiwa. Someone please upload the video of day 1 to day 72.
Ilikuwa live kwanza.
Hiyo video. Oh.
Account yake ilikuwa ina run tu live.
For the 3 days.
Sasa achana na hiyo.
Sasa alikuwa tu hapo tu, hadi ananyeshewa.
TikTok nasikia ametumiwa Lion ka sijui 1100 1100 Lion.
Lakini alikuwa mkora. Wa.
TikTok yake ilikuwa ina run tu live.
Yes. So sema Simba ilikuwa huko.
Wewe ungefanya hivyo unapelekwa tu Simba ikuue.
Shit.
Simba yenyewe.
Wewe sasa unakuwa. Hiyo hata kwanza hata by the time inafika usiku wanyama wanakutoka kwa hiyo mti.
Kwanza hata mimi niko sure kuna vitu kama ni mwanaume angefanya.
Unafanya unaporudi kwa nyumba udozo ache mchezo. Hiyo nguo umeasha itakuwa dim. So wewe una feel it is highly motivated na the gender nini gender whatever gender bias.
Society haiwezi kupea hiyo chance.
So wewe unaona ni kama
Wewe uko sure kwa mwanaume hata watu si angechapa tu viboko. Wangesema tu msee, huyu msee ni kana chizi.
huyo mtu alihagi ilikuwa bwaka lama ilikuwa ndoto. Ya, alifunga 360 ama aliachanisha. Unajua kuna zile mtu hata huwezi maliza kuhang.
Sasa dem pia anaweza ka 72 hours akia mti kuna mti ingine. Haya sasa unajua huyu manzi yeye yake wewe ni sasa
Bro. Huyo manzi ame break record. Wewe unaweza break nini?
labda break bad. Sasa unaona huyo manzi wanasemanga luck na beat nini?
Big up to Trufena. Nani? Nani nani dem Trufena?
Yaani kuna zingine za mademu kiambo sana.
Zizi. Yo, we, comment section tuambie jina huyo dem amewin hiyo.
Anaitwa Trufena.
Si ndio? Ana Trufena. Kana anatoka ni Mkikuyu ama anatoka wapi? Nani?
Trufena mpenda mti. Lakini huyo dem atasaidia as in
Buda. We, huyu mzee tuna work with the wrong lot hapa.
but unajua kuna wase waongelelea huyo dem vibaya.
Huyu Trufena mpenda mtu.
Like si vibaya actually, like kila mtu yuko na opinion yake.
And we are all entitled to our own opinions.
So akina nani wa NTV,
Na tuko right. Kila mtu ako right.
so nilisikia mmoja amefutwa kazi juu
Mimi nasema hivyo. Sasa hiyo ndio kitu mimi hunisumbua akili.
Sasa mimi naona kila msee alikuwa anatoa tu opinion yake. Si kuna watu walikuwa wanasema huyo dem ni anafanya ufala. Like si kila msee
Wanasema opinion yake imemcost kazi yake.
like wase walikuwa wanaongea ndio, like huwezi kuwa ati wase wote wakuwe positive towards kitu dem alikuwa anafanya. So kila msee alikuwa na opinion yake.
Si kama anapenda mti.
Atu
Kuna watu wenye hawapendi mti. Ndio.
kwa sababu sijui huyo dem anafanya ufala, sijui nini.
No, ama kusema tu ukweli. Lakini by the way
But hiyo ufala yake ndio amebaki home. Kaminta kashamba na
bana amebag mazee. Dema ako na 22 na amebag mita mbele yangu. That is so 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 inaitwa chana na hizo vitu zote.
bro, kuna kitu inaitwa luck, kuna kitu inaitwa nini?
Mimi nasema sasa hiyo dema na bag nini mbele yangu, hiyo ni the biggest wake up hata kushinda Grouch.
Kuna kitu
Na sasa
ndio maana unaambiwa wewe ni mwanaume. Wewe una society kupei chances nyingi sana.
it won't come easy. Na it won't come easy.
Sasa unapewa lazima work, like lazima utafute. Hakuna hapo.
Mimi naona baadhi tu basi tulete dem kwange co-host wetu mmoja, tukana dem mwenye atatubebesha hii. Juu unaona venye by the impact of the girl child nini?
Wewe bana mcomment hapo chini bana, madem.
Mnataka we by the mafans wetu mnataka dem kama host ama
Alikuwa anasema Nopan alikuwa anasema ati tuwekage hadi session ya mademu wa shoot solo hizo kama hizo.
mtemae huko mtema.
Au madem ndio tumekuwa tukiwaita na mfiki.
Nopan alisema hivyo.
Ndo maana anabaki kwa fan.
Nipigie simu.
Ndio maana anabaki kwa fan. Yeye ni kufan.
Nipigie simu.
Umbwa.
Na lakini tumemsikiza. Lakini ni fan naye ni fan.
Lakini madem
So wakuje, mwambie wakuje.
Big up. By the way, kama ni manzi na unataka okay. In fact yeah, hata siogopi. Kama ni manzi Na unataka kuja pod manze. We reach out kwa shughuli yetu penye unatuonea saa hii na uambie hawa watu ni aje, mimi ni manzi na nataka kuja pod. Hivyo tu. Alafu akiuza mingi uambie niliambiwa na Mungu. Ali hivyo tu na utakuja pod. Kama wewe ni bro, wewe endelea kutulia. Ndio.
Ah, si like unaweza kujanga ma event zetu.
Machaji pamoja. Talking of machaji.
Kama ni
By the way manze, tunataka tufanye tuma vitu by the way. Big up to Havana. Big up to Havana big time. Yeah, iko pale Wembley. Wacha kwanza ni nini. Unajua mmesikia hii story ya huyu chaji mwenye amejinyonya msolomo. Lakini tuachane na hiyo story.
Wacha kwanza.
Lakini hii ni ujinga.
Tunaongelea
Mimi nimeona hiyo ni ujinga yani.
sasa ai. Hapo kuna points mob sana za kununua.
Ujinga. Give me a biro, let me put a pin on it.
Juu huu mzee alifikiaje hiyo msolomo?
Unajua sasa hiyo mimi na feel ni conflicting whatever, conflicting or conflicts of interest yani unaona as in una feel yenyewe ameni threaten kumaanisha ako na njwanga ndefu na big sana.
Lakini
But at the same time sasa mbona uinyonye?
okay.
Okay, as much as basi ni ndefu na big imenisumbua.
Sina shida na kujinyonya. Shida niko nayo ni ilifika aje?
Wewe acha ujinga.
Si like sijafika huko bado.
Si ni anafanya anaifanya mimi ukuona vida.
Nasema shida niko nayo ni alifikiria aje kitu kaa hiyo. Like alifikiria aje anafaa.
Bro, wacha nikwambie, ukishafika pale kwa sijui inaitwanga sijui strip chat ama zile inaitwanga zile ma webcam whatever website.
Yeah.
Kitu umeambiwa na manifa ndo unafanya.
Sasa mse
Ukiambiwa na squad oya tunataka tuone leo ndesho ukipaka paka kama makeup inabidi tu mazo muorganize. Umesema mko na mapinga mko na ma $3. Unaangalia nimekuwa nikiunda $50.
bana nikumbuke ji ni huyu tu msee wenyu
As in by the way unasemanga pesa ndio ubonga. Sasa kama mtu ako na doa na so pengine kuna msali mchallenge, uko na njwanga big bro na tuletenga ma webcam ukimuja fanya hivi kama unajinauo usijinyonye.
Salimdea.
Ujinyonye.
Na lakini wanaume kuna vitu kwa ipatikana.
Akasema fear not, fear not. So mimi nauliza bado una mbao na ni mdomo wangu ndio inatumika. Jita. Kila kitu tude tu watu wanaunda do. I mean nimeshtuka man.
Na sasa huo ni mzee hata sidhani hata kaa kukuwa na manzi inamsumbua.
Ana kana tajinyonya. Anajiua huyo. Anajirefu.
Lakini wasekaa wao wanafaa like kwa nini?
As in kunyonga ni one thing. Kunyonya.
Oh, nimeona video za nani bana.
But think about it.
Ati kuna huyu mzee ji ati alikuwa na nganyo kwa fuba. Hizi fuba zingine zinakuanga nje.
Sawa, kwani anaishi kwa single room?
Sasa sina shida na hiyo, hata alikuwa anatumia nini?
So sabuni, lotion, ni
Hii sabuni inaitwa aje? Kuna hii sabuni Niflas hapa.
sawa.
Sasa sina shida na hiyo. Nikaona huyu msee alianguka ya like ya ukweli bro.
Oh, hiyo nilikuwa sijarizia tu mzee alideki yake ilimwangusha.
Like huyu msee alikuwa na nganyo kwa bafu na hizi hivi bafu fulani zimejengwa nje hii.
Si ndio? Si ndio hii na kazi zinateleza juu ya ardhi.
Hata sasa akafika climax bro. Yaani kuna nganyo ndio vya climax kuna akaanguka.
Acha nikushow.
Bana, like hizi ni vitu wasee wanafanya tu like real.
Ikifika nako.
Wewe unadhani nini?
Wewe hujai nyonga, wewe hujai nyonga.
Acha nikuulize swali. Wewe inaweza fika.
Maana kunyonga ni healthy bro.
Hiyo kitu itaacha kusimama wewe usiwahi danganywa wewe.
Lakini sasa wacha kwambie kwanza kusimama ni something totally different. Kunyonga tu ni healthy. Kwanza kusimama ni because of whatever una intake.
Hiyo kwa sababu kusimama ndo
Kama ni mabajaba,
na actually wasee waache kutumia mablu. Kuna msee amegenya hapa juu.
Kuna watu na wanakenya.
Na ni nini?
Hii mwaka itakuwa acha tuende.
Sasa ni journalist na ni mkubwa hiyo base. Sasa usikie amegenya akifanya nini? Alikuwa amechukua tena sasa two dem hapo ndani hiyo base tu. Sasa huu manzi ako na nini? Ako na bwana. Huu msee pia ako na familia.
So wanafanya kitu illegal, wana
So wamebuka nini?
hey, obvious. Wamama kwenda ma BNB style.
Alafu kumbe huyu msee alienda aka overdose blue. So More akakufa kako kujia.
Kwa juu.
Sasa bana, wewe unajua sasa kitu kaa hiyo, unajua sasa hata bibi yako bana anapata ma stress huko sasa hawezi hata chokoza msee.
Ni tricky. Unexplain aje.
Wewe bwana yako anakufa kama ameenda nini?
Anakupakiwa juu. Hiyo ni
Unajua kila msee ajuangi venye atangoa. Lakini mimi naomba God aekee hata kama ni kungoa mchango tu ingine haiwezi hivi. Sasa ume dead
Umededi ukiomba utamu.
bro.
Umededi in a good place.
Lakini pia alidedikana nasikia utamu. Lakini
Lakini kucheat ni mbaya. Wewe bana, ndio maana wanasema mwache kucheat.
unajua kucheat God ana finding always ya kukupunish.
Black men don't cheat. Black men don't cheat.
Lazima kukwange na manjia za kukupunish.
We only sleep a bit. Tunateleza, tunateleza, si kuanguka. Wewe unajua by the way bado watu wa IEBC wana complain ati sijui hamtokei ku register. Nini mbaya na nyinyi? Machianchia, machianzi.
Kila msee ajidecidie life yake.
Lakini acha tuambiane tu ukweli tena mara nyingine juu pengine watu watakae kuambia ukweli. Nyinyi mnajua mbona watu hawatokei ku register. Nyinyi mnajua hata mbona watu hawaendi kutokea kuvote. Ni juu it's so simple. So tuachane na hiyo story. Ile siku mtaamua kufanya the real thing. Wachana. By the way unajua lakini nikuulize, saizi ukaulizwa tu like honestly, on an honest opinion. Kufikia sasa unadhani Rao ati RIP baba. Na mazee uko kwa kichwa yangu manze rada. Kufikia sasa unadhani WSR amefanya kazi, yani as in, for example ukasema umre, unadhani ameshapata job ama bado unaweza pinga huyu jamaa peleka tu piga whatever.
Mimi die hard. Kwanza unajua ule msee ni mjanja. Ule msee ni msana.
Hata wewe ni mjanja, hata wewe ni it is funny unajudge msee mwingine, wewe pia unakuanga na the same tune.
Ushaonanga ule msee anakutesa. Ushaona ule msee anakutesa na tena
Anakupatia sweet. Wewe kama wale wezi wanapigwa ama wakiwa ubanju.
anakuchapa na pesa.
Ubanju unaona.
Basi sasa hiyo
Ubanju ndio umefura udoa damu inatoka.
ule mwizi alipigwa alafu anaambiwa sasa dance.
Mwako unapewa hadi food, unapewa wewe.
Ati
So unasema hiyo design.
alafu anaambiwa smile. So huyo msee unajua na wakibu. Ule msee anakupiga but anakupea sweet. Anakupiga na huyo msee huyo
So unadhani unaweza mzaski mara mengi ama huwezi mpiga another time?
hata kumweka, hata kuvote. Unajua hiyo ni hatutavotia nani? Hiyo at least
Utakuwa kwa voting squad.
Ba sasa mimi sasa hiyo kuvote sitafanya.
Wewe hata huko.
So
Mimi naweza sema better the devil you know than the angel you don't know. Tuendelee.
nilijua.
Tuendelee. Sasa dini inaitwa aje? Nimesahau. Lakini miaka pia imesonga. Mwaka imeisha hivyo tu. Unajua by the time maybe hata tutakuwa hata pengine tunapatana tena ni next year hata.
Usikia wamudhende
Watu wame nini bana?
lakini miaka inasonga.
Watu wamezeeka. Ni juzi tu basi. Lakini on the good side of life, hebu angalia imefika December, si ndio? Imefika December. Next year tunaanza tena. Kama uliharibu, you have a new chance. You have a new chance.
Hakuna kuharibu.
Lakini
Kunanga mambo na tunasema na hii kitu msee anasemanga, bana hii mwaka nimejiwaste.
issue ni kama utafika next year. Juu watu wanaenda.
Hujajiwaste bro. Hiyo ilikuwa experience hiyo mwaka. Hakuna mambo
It was meant to be.
ati mwaka naye nimejiwaste sana. Next year hivyo ndo sasa hakuna kitu utamee.
Next year we are re-embarking. Bana kuna sasa unaona hizo videos kutoka toka sijui oh Google search of the year sijui nini, wengine wanasema na pasa pasa zima changamoto zenye walikuwa wameweka.
Sasa hiyo wase
Mtu ameweka sasa for as in kuna video sijui sasa ilikuwa gani ni mwana mwisho juu nimeona kadhaa kadhaa sana kila mwaka ikiisha. Sasa sijui kuna dem mwenye amevunja yake ikatoka sijui how many k 300K yake ya mwaka. Huo dem niambie tu kweli, huo dem ataendanga wera mahali Monday to Friday, Monday to Friday.
mi hiyo si wera.
Ule msichana si anapewa pesa na yeye mwenyewe ni job.
Ye mwenyewe ni wera.
Siko ubaya baby girl, wewe ni prove tu venye uko na makucha supu, unanukia fiti, umeiva, inamaanisha unatumianga doka fucking.
Ye ni ofisi.
Na venye nasikia madem pia hutumia vitu. Nasikia vitu kama wig 70K.
But kuna mademu wanajituma.
Buda, kuna dem anajituma na kuna dem lazima atume.
Nimerealize
Unaona? Na hiyo lazima itumike pia yenye bana we hakuna, unaona manzi bana ati amepasua changa box imetoka 300K.
kuna dem but mi na
Na the same lady ukimwangalia hivi anakaa ni kama lazima tu atumie at least 10K kwa siku. Sasa 300K alichanga saa ngapi?
sasa si alijinyima.
Ama ilifika saa.
Alijinyima.
Hiyo sana mtuambie tu mnafanya nini?
But mi siwezi kuwa na mi siwezi kuwa na nini?
Mtu anaambiwa hii anafanya.
Siwezi kuwa na vitu kaa changa box. Mi na believe do napata leo na kutumia.
Kwa nini? Oh, kuangi na mtu wa shock day.
Na ngoja kesho. Mi sijui kesho itakuwa aje.
Gori, gori, gori.
Ya leo ni leo bana. Kesho acha ifike tuone ya kesho.
Lakini manze kuplan.
Na plan iko sawa.
Hata kama unakuanga mtu unashughulikia leo iishe leo, lazima tu umedi, lazima umedi saa shock day asubuhi pia ukiamka unasikia njaa.
Lazima ukuwe na plan, lazima ukuwe na plan, ndio.
Sasa ukimaliza kila kitu leo, wewe unapanga like uue, kujiue hiyo usiku.
Sio kwa nini, si ati hivyo. Like nasema kwamba sasa acha nikuwe na pressure changa ni zi. Life unafaa kutake venye imekaa.
Bado Aya, but at the same time pia anasema si kila mtu ako na vitu zake zenye tu motivate kupigana na hii dunia, kupigana na hii life, na principles zake ni nini. So wewe unaweza kuona feel kwa hivyo, unaweza kuona feel hufai kupanga sana. Mimi na feeling lazima nichore budget chini, nijipange, nijue venye mazee nataka hii dunia ama imwezi ama nini. Like mimi lazima the fact kuchekesha, mimi nikiamka asubuhi lazima nijue kitu cha kwanza nitafikiria ni supper nitakula nini. So naanza kufikiria supper, alafu lunch, alafu ndo sasa nijue kama hii asubuhi lazima nikule ama naweza iruka. Juu unaangalia pia madao, kama do yako ifiki, si ati ni kama ati mimi sina do, hapa nimejifunga.
Ah, wewe sasa wewe unataka we wezi omba hawaombi iombi hivyo bana.
Lakini hata ni explain tu kitu like in open whatever. Hata ni explain kitu in open statements. Yani na feel ukiamka unafaa ujue venye your moves. Like budangu alikuwa anasema heri ulale kwa mtaro but uamke ukiwa unajua unaenda mahali kuliko uko na pa kudoze na unaona pa unaenda kesho asubuhi.
Mimi nikiamka
As in sasa ni kama ukamuuliza dad bana, wewe sasa unataka kunitumia ya fee na usitumia rent. Sasa ulize sasa ndio ulala kwa nyumba alafu mko uenda wapi kesho? Ushinde unajua kaya kati ya usiku na asubuhi gani as in kati ya usiku na during the day gani ukawia.
usiku.
Okay, those are kind of the same time, but in short tu mtu ana feel unafaa kuwa na plan. So lazima tu hapa. Lakini si kila mtu ana nini yake, kila nyani ina design yake. Mimi na feel lazima tu nijue nimeamka rengo. Sasa hii ni saa 2 asubuhi, naanza na sasa usiku nitaishi, naangalia na naona niko na hii. Sasa lunch, oh, sasa breako nataka kitu. So tuko set.
Unaona penye hiyo watu wanaongeza manini.
Maybe wewe unaanza na kufikiria breako. Mimi naanza na kufikiria pasa. Unaona mimi nafikiria pasa nikirudi chini.
Mi nikiamka leo ni leo napiga vitu zote za hii siku. Like na make sure
Na lakini like ukianza kufikiria hata shidi ama nini, utafikiria kitu unafaa udishi saa hii.
zote. Mi nikiamka naandika vitu.
Utafikiria hadi giz.
Naandika nini ya hii siku. Ndio maana kwa mimi na live like kama ni leo na live like leo leo tunamalizana nayo. Sasa nikiamka asubuhi naangalia vitu nataka kufanya leo, naangalia vitu za nini, vitu kwenye leo itarun, vitu taran nataka ni run leo.
But wewe msee audio yako inasikia poa.
Kesho pia ikifika ni hivyo. Like mi na enjoy bana.
Iko tu sawa, iko tu sawa.
Mi
Kila vile ulisema, hii si ndio watu wa kwanza, hii ni mara ya kwanza kuishi, wewe weka trial yako uitumie. Kubali good, ikikataa pia baki baki.
mbona venye sasa ina trend mademu wanaeka nini? Mademu wanafanya BBL.
Hiyo ijeti ati yo nilikwambia ungoje ikauke, hutaki ikauke, umesumbua sumbua imeyapa.
Ongeza nini? Na nasikia hizo vitu unuka ni kweli.
Mimi najua mimi naekaga. Mimi sina dem hata. Wewe nakaa uko na sasa huyu tuna kialiko ya jacket, tunatangia mtu fulani kwa hivyo kwa ukuta hiyo fulani ile yako ile yenye mtu ameshikilia yako mbaya.
Like hiyo.
Sasa ananiambia hiyo picha ni mbaya, nataka kupiga picha kali. Naambia hiyo picha iko na frumbanya. Wewe hauna frumbanya.
Mimi na date watoto bado.
Huyu tunaki ni katiti ni fulani. Katiti tu ingine.
Na anadai yeye pia shikwe hivyo.
Sasa anadai pia hiyo design amekamata kutoka niti sijui nini.
Sasa hao ndo sasa watu pia the same people anaorder ka dress online na kitu imevalishwa dress hiyo kadamu ama nini ni bua niko na figa imeiva.
Alafu iko na gafi, iko na gafi ingine iko top.
Alafu yeye pia anaorder ikikuja yeye inatoka vibana ana complain.
Alafu anaanza kuuliza na nakaa poa.
Kama mimi hujaletewa mbaya, umeletewa ile but wewe ndo ukai.
Nakaa poa. Wewe ndio ukae poa. Hujaletewa mbaya, wewe ndio mbaya.
So mbona unajua vizuri ile kitu ni nono ndo maana lazima ushike hivi.
Na
Kwanza hiyo kitu kubwa ikishikwa hivyo ndo like inafaa hivyo. Hiyo kubwa ndo ishikwe.
ndio hata mboto ina make sense. Hiyo ndio the whole idea. Unaona? Sasa lakini ukileta watu ukiwa man, what are we doing?
Like hawa sio walitumia hiyo nini kubwa juu ni ya watu wakubwa.
Bado unajua mazee nakosa. Unajua hiyo live mtu akia alikuwa kwa hiyo live.
Yeah, nataka shikwe hivyo.
Ndio nimeona jina yake. We, anyway, big up my fans. Sasa
Sasa kulia kuma oh, basi anakula nini?
niko na shida.
Makondoo.
Haya.
Ndio basi anakula kondoo.
Sasa si kuna upa si ilikuwa imetrend. Yeye anadai kuombea mdem but ana insist huyo dem anafaa peke yake.
Ndio, sasa ni mambo anaongea nani? Anaongea ndio ama anaongea watu wengi?
Ama anamuuliza kama ako na bwana. Kuna bwana. Hiyo naweza kuja niombe kwako. Like, alafu akienda kuomba atena kashikashi nini?
Atiris
Matiri za nini? Mauni.
is now bound.
Unajua mi msee akianza kuwa na hiyo upasta. Sasa ako na nini? Ako na mission. Hao sasa wanakuwa na mission. Umse it's either ni hustle, anataka ile mlete do. Ama anataka tu akule makondoo.
Makondoo wa mob.
Juu bana, ndo maana
Bana siku hizi makanisa manzee zimegeuzwa biz bana.
mi siku hizi bro, mi naenda na belief zangu, like mi najiombea mimi, like mi najua mi ndo naangalia path na follow na God ama kama like any path ya religion.
Hata sasa mtu hawezi jua.
Juu bana hawa wase tena mna follow like mnamsikiza sijui nini, ndio tena wanawakulia makondoo. Juu wako tu hapo juu ya do.
Wale watu hata manzee siku hizi hawafanyi kitu Mungu aliwaambia wafanye.
Kwanza hao wenye wanaingia kwa magari, wewe mtu tu kwa gari kidogo kidogo, hiyo pia inatushia bana, tunafaa tu work hard tukuwe na gari zetu juu hakuna
Hawa wanafanya vitu tofauti. Acha niwaambie, I make sense. Hata nimekaribia kitu upuzi. I make sense.
kuna
I make sense pastor akiwa anadai, nyinyi bado mnatembea kwa miguu. Ni mmoja achague nani ndio shepherd na nani ndio flock. Sasa shepherd ana spin. Ata nini aje flock isonge huku.
so kitu mimi bamba, kitu mimi ni bamba, msee amebaki hata na punch pekee anafaa kutumia, hiyo ndo amebaki nayo kwa maisha yake.
Unafaa utembee au unafaa uspin? Okay, siko ubaya, lakini hata analeta na story za hizo nini.
Lakini juu kuna harambee ya pasi anafaa kubaiwa gari, anaenda anatoka 3 so bro, we ni fala. Oh bana, mi siwezi baia mtu kenye sina, siwezi bana.
Ina bit logic bana, ina bit logic.
Hadi sasa tunasema hey, tuchangeni man, pasi abaiwe gari sijui nini. We bana, pasi bana, wewe unakuwa pasi na una do. Ukiwa pasi unafaa wasee wana nini by your example, so una do
Hata hizo pesa za kujenga church ndio wanunue gari.
basi siku hizi ni nini business.
Mimi hata unajua pia naogopanga kuingia story za Mungu sana juu pia hujuangi penye unaweza anza kumkosea. So
Ndio hufai kuingia sana, lakini kuna zingine hadi unaona tu wazi, unaona tu hapa naye tunabebwa man.
as in usikuwe judge. As in bana mapasta mnatufail, mnajifail by the way, the same to politicians.
Hapa
Mko tu na the same same trend ya behavior. And talking of politicians, umesikia manze kuna wasee wamededi hapa Kakamega hapa hivi sijui Ikolomani sijui. So kumekuwa na kitu kama protest. Kuna actually for some reason siko sure hii ni niko sure hii ni information. Kuna gold imekuwa discovered Kakamega. Kuna place inaitwa Ikolomani, sijui inaitwa sijui Sulu.
kuna goal.
So wasee wamekuwa wakimine. Okay, maybe si gold basi gold ore. Sasa wamekuwa wakifanya hiyo job. Watu wamejua venye hizo vitu sijui watu wanaingia. Sijui kama ni kwa maji wanaichota chota waki whatever, sijui wanaitwaje hiyo shit.
Hizo ndo wanachimbanga hadi fike huko chini.
But sasa kumekuwa na hiyo shit ya Ikolomani. Ati hao wasee wamekuwa wakifanya hiyo shit na imekuwa ni kama their source of livelihood for the longest time. And then gava, or siko sure pia na hiyo information. I think ni gava or at least kuna parastatal, kuna ka institution ama organization fulani yenye inaweza deal na kumine gold. Imekuja ikadai ati proposal ya wafanye sasa hiyo kitu into serious business, wachukue hiyo place, watoe hao wasee wafanyiwe whatever, watolewe hiyo mtaa, hiyo Isulu, wafanye hiyo mtaa sasa, wafanye hiyo mining sasa ikuwe serious, yani ifanywe sasa serious whatever investment na gava straight. Hawa sasa kwanza, hatuwezi kataa deal, lakini sasa sisi tuna benefit aje? Lakini sasa unajua kwa hiyo deal nasema hawa sasa wanafaa watolewe, hii kitu ishughulikiwe, ni kama sasa ni government project sort of, yani. So sasa ikakuwa ni kama hiyo zima, hiyo mmekuja kwa nyama. Na wajakuwa wamekataa. Wakaanza kuwa na maandamano. Wakawa na mandenga obvious, maridhe ni nini. Unaweza maybe nikawa nne ama watano tu. Hii ni kitu kwa Kakamega.
So wamepigwa live.
In fact kuna siku na mmoja alishutiwa miguu alafu akadedi baadaye. So I guess hiyo idea ya kushutia miguu inadedisha. Hiyo idea sio poa sana. But like mimi na feel sio mbaya kaka wapi nataka kujaribu ku nini hii deal ya hiyo gold kama imepatikana.
So gava inataka hiyo land.
Inataka hiyo land na inataka yani maximize kwa hiyo idea yenye imepatikana hapo.
Lakini gava pia utesa msee.
Hao hawataki kujua hii kitu ilikuwa imeshapatikana tangu kitambo na kuna watu walikuwa wameshaanza kwa ni kama hii ndio job yao yani. Kuna mtu anadai hiyo ingia hapo hivyo 4 am na anaingia kwa hiyo shimo na watashinda hapo watoke sijui na magold kiasi gani by maybe midday ndio aende wafanye sijui whatever wanafanya refining or whatever. Au ndio tu yani za kudishi tu na familia hapo.
Ndio unasikianga mnyonge ana bro, kama una do kwa hii maisha hauna haki.
Ni mbaya man, ni mbaya man. Mbaya man. Hata mimi nilishtuka sana. Kakamega yetu hii tena sijui watu wanapiganiwa kwa land yao. Na hiyo ni place waliachiwa na mababu. Unajua by the way kunaangalia heritage. Mtu amekuwa hapo.
But usiki kama hiyo,
Si uambie tu wasee ideally wacha sisi take over to our fund, lakini hii ndio mfanye tu shughuli. Man kwa bado ni yenu. As in usiwanyime hiyo shughuli.
na ujue hiyo land ingekuwa ya bilionea fulani, hata hakungekuwa na hizo ati gava inataka.
Ni shughuli yao.
So ndio maana unasikia kama una pesa kwa hii maisha, kila mtu anakutesa, gava inakutesa, maisha inakupiga.
Nyonge ana man. Ana. Kila kitu man. As in ni do tu.
Alafu kumeza
Wanawake huku pia wanataka kuweka namba 9 kama una kitu zinikaribia.
alafu kwe umeenda ukafanya pale ukameza watoto 12.
No money no funny. Not funny.
Za watoto 12, watoto wanaanza kupigana na wewe kwa bomu.
Wana Unajua watu wanakupiga kama baba yao.
Wazee nishaona wazee wanapiga baba yao bwana.
Huwa. Hiyo inaweza kuwa laana.
Na walikuwa wanapiga mzee. But at some point nilijaribu kuelewa wase. Juu wana complain. Bana we una hata shamba unaweza tuachia, tupea, tugawa. Unajua nilielewa wase. Ah, sasa unaona huyu mzee ali waste time yake, hata hakupanga maisha yake ndo tulete kwa hii dunia.
Na kwanza kwani sasa are you entitled to my plan?
So sasa reason mbona sana wanampiga ni ati huyu mzee sasa shamba kadogo yenye iko pia anauza.
Sasa si shamba yangu. Kwa sasa ningepata mngepanga kuniua ndio wapatie. Ah, huyo apigwe. Huyo apigwe mbwa.
Unajua
Unauza the last thing that remains mbwa.
hadi hapo kwa kuuza kuna shida. Kwa shida ni anauza na analewa nayo. Unajua ningekuwa anauza na nawapea ati ndio chukweni mtasaka shamba mahali.
But by the pombe itatuua. Pombe itatuua, pombe itatuua maboys.
Anauza. So unajua niliona hao wanapiga baba yao bana, wasee wamejaa, wasee wametoka wamejaa. Mbona mnapiga baba yenu? Na ule jamaa naye amelewa hadi hajui hata anapigwa.
Anakufa.
Yeye anasimama tu, mbona mnanipiga anasha.
Unajua unanipea.
So, lakini ikifika kwa una slap babako bro, hiyo msee amekubo sana.
But kusema ukweli, kusema tu ukweli, shamba ni ya
Ni baba.
sasa mbona mnapiga?
Lakini wewe umezaa wasee ba, unazaa vijana na unajua vizuri wanataka shamba. Si ungezaa wasichana.
Ah, kila watafute yao. Kila mtu atafute shamba yake. Kila mtu akona.
So yeye anasema, so mama yao anasema, na kama ameuza, si ni yake, si muache tu, mbona mnampiga?
Ah, pia anatetea ai ai.
Bana sasa si ni wabigi.
Wa maboys wabigi wabigi wasimulie bwana bwana.
Alafu pia nyinyi maboys mimi naona bana, sio pia utafute yako basi. Ushaona basi your dad amefail.
But huwa ngori, huwa ngori.
Tuseme babako ushaona huyu naye alitufail. Sasa utafute yako bwana.
Eh. Unadhani kila mtu ako entitled to fate yake, like ati sasa anaweza sema bana mimi nini kuwa poor na haendi kuwa poor.
But wanasemanga mtoto wako
You have power not to speak, yes, lakini nadhani uko entitled to fate si ndio?
unajua kila msee anakuanga amejaribu in life.
Juu mimi pia but then nishaikuwa na argument na mkoro wangu juu ya hiyo shit.
Sasa naamini kila msee anakuanga amejaribu kwa maisha.
Juu alikuwa bana usisema ati sasa umseme anasukuma senke ati yeye ako too sure yeye aliamua withdraw effort alikuwa anaweka.
Hadi bado ako na dream, hadi anaamini kuna time atatoka kwa hiyo senke.
Na bado anaidu. Na bado anaichase. Bado kuna kitu maybe anajaribu kuchase. So mimi najaribu kuimagine ati ukisema oh mtu huwa anachagulia fate ati yeye hataki tu kuwa serious, anataka tu kuwa flop. Hawezi sema hivyo.
Bro, ndio maana unaona kila msee anasema tu life fit ya grow up, nataka nikuwe kitu, nataka nikuwe na life nataka hivi. Hakunanga msee anasema mimi nikigrow up nataka nikuwe tu mzee mwingine tu life ni.
Nilikuwa nisha give up, tu kwa mawada.
Hakunanga msee, kila msee anakuanga na dreams na kila msee anakuanga na ame nini life fit. So in the process unapata jamaa amechizi nini, huwezi jua reason mbona huyu msee alichizi. Maybe huyu msee aliona tu, huyu msee aliona tu manzee, naona tu nisha fail in life.
Inaweza flop ya katikati.
Akaanza tu madawa sasa excess. Unajua kuna kutumia madawa sasa, kuna ndio maana kuna kuwa
Give up. Yeah. Akulu, hebu sasa Zaski msikati tukaona.
kuna mlevi na kalewa. Unajua mlevi
Jamaa ji Zaski siku moja. Hebu sasa endelea.
na kalewa. So ndio maana unapatanga kuna msee alianza kutumia sasa drugs njia nyingine hata msee hawezi tumia. Unaona?
Zaski kaa tukaona.
Anataka tu achize juu anaona nisha fail. Meaning alikuwa na dream. Ndio maana sasa inamdisappoint.
Unasema unaweza ona some place your breaking point mpaka sasa uamue, okay, so let me just resign to drinking because usha realize ume break.
Kila msee. So hiyo sign happen like kuna wase hawataki kuhandle hiyo reality.
Reality zingine huwa beard, reality huwa beard.
Na kuna msee sasa but so baadaye ndo hata huko atarealize sasa ningeacha tu nini.
Reality huwa beard. Watu sasa
So kila msee hakunanga msee anajichagulia. Like hakunanga msee ana nini effort yake, hakunanga msee anachagua nini yake.
mazee fate yako like
Anajua place nini yake, destiny yake ama fate yake itamuweka.
nimechora bana. Hata mimi nafeel hivyo. Na si ati tena bado nafeel tuwezi sema ati watu waweke effort, watu weka effort.
Yeah. Ndio maana sana kama kuagree na ile point yako ni kuwa tu na mkidi. Usijali. Because huwezi niambia bana huyu msee anaona life ishamfail, si ndio? Tena sasa tena sikue tena na mkidi. Yaani wewe hata hujaenjoy life huku, tena huku pia unanyimwa. Usienjoy life.
But we unajua mimi nayo personally me I don't support nini mama kuleta mtu kwa mashida.
So juu huwezi sema
So mimi hata kama point yangu ilisema hivyo, kitu naweza simama na nisimame nayo hata kama zangu bado zimeshika nikisimama ni ati mtoto nayo manzi usimlete kwa dunia kama hujajipanga utaumia.
so point zangu mimi nitajituma, lakini nikiwa nimefail bana, mimi sitataka generation yangu ifuate tena hii.
Utaumia. Utakuramba.
Ishi hapo.
Sitakuwa na ishi na mimi bana.
Wewe mwenyewe ni flopstar. Hapo unataka tena bado uendelee kuflopisha watu wa mbele.
Bana. Maybe niko na nini mbaya, like nyota nyingine mbaya, niko na damu nyingine mbaya yenye.
Why hata kama sikufikiria in that aspect, mbona tu umize mtu amezaliwa jana? Hawezi mnunulia sijui inaitwa baby care ama baby carry ama inaitwaje? Baby carry, hawezi mnunulia sijui baby coat, hawezi mnunulia zile masweta saba zenye za huwezi hata mnunulia ile kiti fulani anafaa ajifunze kutembea.
Bana bado nataka kumweke ati una
Au wewe huwezi fanya hizo vitu. Unataka mtoto manzee atembee na ngozi yenye imenyolewa nyorea jana hadi kesho.
hata kutembea na ngodha. Wewe unabai tu leso afungwe nyuma.
Unajua mpaka anachomeka chomeka nini bana, huwezi shika hata ma pumpkins.
Wewe unabai leso mtu yeye afungwe nyuma.
Eh? Unaona pumpkin, pampa, huwezi nunua hata pampers unatumia.
Ah.
Una hiyo si ni kuumiza tu mtu.
But mi kasi pea mi yeah.
As in njia nini? Mechi 2 3 5 minutes tops.
Mi kasi pea mtu hii life fit hivyo.
Chorea bro, chorea bro.
Banirishe tu na.
Kama huwezi mpea, mbona unamleta?
Nikirealize tu bana hapa naye nikae imefika na hakuna anything good.
Unajua mtu anaweza feel ni kama tunakuwa negative, but tunaangalia this in a realistic way.
Siwezi nini.
It is becoming worse. The life is becoming more tougher, everything is becoming more harder.
Lakini
So wewe unaleta mtu mwingine ndio nini hapa? Unadhani atapunguza uzito wa life akishaingia kwa dunia.
but in case accident ifanyike ukam usipige mzazi bana. Ati wewe ukujipanga mtu uko kwa mashida bana. Like hapo naye nilifeel okay, nilikuwa kwa both sides za wasi. Hawa wako na right pia, lakini bana huyu mzazi pia hufai kumpiga. Alijaribu yake.
Lakini wakango.
Man.
Alafu just a word of advice to people.
Wewe ushaona mtu mkubwa kama ameanguka chini.
A word of advice to people. Mwache kuenda masherehe kama mmelewa, mtaanguka kama balcony. Hiyo huyo mtu mzee ameanguka chini alikuwa demu wa 23 years. Ni mtu mzee huyo.
Nataka kuuliza kitu.
Alikuwa sijui Daystar ama Zetech ya Ruiru na akaanguka akakufa.
Mke wadogo haya.
Sasa aliogopesha.
Juu ya kinyweo. So mke wadogo,
Juu ya hii vitu hii, podi.
zi mke wadogo, si ndio watoto. Mwenzenu akianguka mtachekelea. Unajua mtu mkubwa akianguka.
Huwa anapoza na kota, inabidi umepull ka stand hapo.
Bro, so
Mimi nimeona mtu akianguka akianguka kwa simu na baada akaendelea kuanguka kwa simu na anaamka na ameumia, wala alikuwa ameumia.
inakuanga hivi.
Na we, okay, my guys, itabidi sasa mazi tumeconclude juu tunapelekwa unaona venye zile gari za Dadagu kwa zinaenda. Yes, yeah. Nataka mimi ni big up tu watu wote wenye wamekuwa wakituwatch. Hii ni episode mbao. Na as vile tulisema tukianza bado tumembao pamoja.
Wewe jiongelee bana.
Pamoja, tuko pamoja kama matako.
Wewe jiongelele.
Napenda watu wote wananipenda. Na mimi nimeishia. By the way manze, kama uko na bash uniite manze nikuroge. Niwaroge. Na mnanilipa.
We are out. Peace. Mimi tumemaliza.
Episode 20. Na mimi sitaki jiintroduce tena. Nataka
Kata ama nikate hii drink.